Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo mema yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, na tumche Mwenyezi Mungu kwa kuepuka matendo maovu yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khair. Watukufu wa Islam, andiko linasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayemiliki ufalme. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, na yeye ndiye anayemiliki ufalme wote, hakuna mwingine mfalme. Lakini tutil mulka man tashau, Mwenyezi Mungu akitaka kumkasimia mtu yeyote hapa duniani ufalme wake, anamkasimia yule anayemtaka. Na pia akitaka kumnyang'anya ufalme yoyote aliyoko duniani, Mwenyezi Mungu humnyang'anya kama akipoteza sifa. Watuizu man tashaa, na Mwenyezi Mungu wewe ndiye unayemnyanyua unayemtaka. Watudhillu man tashaa, na pia unamdhalilisha unayemtaka. Watukufu wa Islamu, nimesema maneno haya nimesema maneno haya kwa sababu nchi yetu iko katika mchakato wa kutafuta kiongozi. Wakati ikiwa na mchakato wa kutafuta kiongozi, lakini kutafuta mtawala, lakini ule muda wa kutafuta mtawala mpya bado haujafika. Mtawala bado yupo na ana mandeti yote ya utawala. Na Waislamu, mafundisho yetu, kukiwa kuna mtawala, hawezi kuwa mtawala isipokuwa amekasimiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wakala wa Mwenyezi Mungu. Wakala wa Mwenyezi Mungu hachezewi. Wakala wa Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Kama mtakumbuka, wale ambao mlikuwepo au kwa kusikia historia, Tanzania sisi tumewahi kutawaliwa na wasiokuwa wa Tanzania. Mjerumani aliwahi kututawala. Mashehe walikuwa wanaheshimu kwa sababu yule anayetawala hata kama si Muislamu, lakini ni wakala wa Mwenyezi Mungu na ametutawala kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allah, mnachotaka hakiwezi kuwa mpaka Mwenyezi Mungu akitake. Kwa hiyo wakiwa wamefanikiwa kutawala, Mwenyezi Mungu ametaka Na mtabaini mashehe walikuwa watiifu kwa watawala wote tangu wakati wa Mjerumani, akaja Mwingereza, hata na Waislamu na hasa mashehe ndio walioshiriki kwa asilimia kubwa kupigania uhuru wa Tanganyika. Lakini wakipigania uhuru pale waliporuhusiwa kwamba vyama vya siasa vinaweza kushindana, mashehe waliingia kwenye chama ili wapate uhalali wa kuliendea lile jambo. Na ndio maana unaona nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii iliombewa na mashehe. Nchi jirani zetu zote wamemwaga damu kwa sababu walioongoza hawakuwa mashehe. Lakini nchi ambayo kutafuta kwake uhuru kuliongozwa na mashehe, mashehe waliomba dua na hakuna damu iliyomwagika Tanganyika. Na alipopatikana sasa rais ametawazwa ni Julius Kambarage Nyerere, mashehe walikuwa wanaheshimu kwamba yule ni wakala wa Mwenyezi Mungu, na walikuwa wakimheshimu na wakitii amri zake. Wakati tuko mwanzo wa uhuru, katika mashehe waliopigania kuna shehe alisema, sasa mbona hakuna tofauti ya zamani, nafasi za kusoma ilikuwa wanapendelewa Wakristu, Waislamu hatupati nafasi za kusoma, mbona na rais huyu amekuja tena nafasi wanaokwenda kusoma ni wale wale wengi na sisi hatupati hizo nafasi. Nyerere akasema, yule alikuwa anaitwa Sheikh Takadiri. Nyerere akasema huyu sio takadiri, ni mtakadini, kwa sababu alizungumza wakala wa Mwenyezi Mungu. Mashehe walimtenga shehe mwenzao kwa sababu wanajua yule ni wakala wa Mwenyezi Mungu, na akisema sisi hatupaswi kumpinga. Leo watu wasiojua dini, wasiojua maandiko yanaamrisha kitu gani, watu wanaweza kuthubutu kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wanaweza kuchafua taswira ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuchafua taswira ya Tanzania. Lakini jambo ambalo linasikitisha sana, sisi tumeamrishwa kutenda kwa uhalisia, sio kutenda kwa hisia. Sasa naona watu wanatenda kwa hisia. Hisia huwa haitoi haki. Kuna kisa huwa nakitoa hapa, mtu mmoja alifanikiwa akanunua gari, alafu nyumbani kwake akawaambia nimenunua gari, wakafurahi. Sasa tupike chakula tule. Wakapika chakula wakala, mke wake akamshukuru na watoto wakubwa wakamshukuru. Lakini kuna mtoto mmoja akasema, mimi nataka nimuonyeshe baba kwamba mimi nimethamini. Alivyotoka nje akachukua kitu chenye ncha akaandika kwenye gari, baba nakupenda. Maneno aliyoandika ni maneno mazuri, lakini kwa sababu kitu cha ncha kile kinachubua rangi ya gari, yule baba alipotoka akakuta gari lake limechubuliwa, akakasirika, akaamua kutenda kwa hisia. Kama angetenda kwa uhalisia, angeangalia maneno yaliyoandikwa, akamtafuta mtu aliyeandika, halafu akampongeza kwa kuandika maneno mazuri, halafu akamkataza kuchubua ile ni kitu kibaya kimeharibu gari.
Lakini akasema, gari ndo nimeileta leo na leo imeshachubuliwa rangi, nani aliyefanya hivi? Yule mtoto kwa sababu hajui kama ni kosa, akanyanyua mkono, akamwambia njoo wewe una zawadi nzuri. Yule mtoto alijua kweli ana zawadi nzuri, akaenda akamwambia mkono gani ulikuwa unatumia? Asema huu hapa wa kulia. Akaambia uweke mbele ya tairi la gari. Yule mtoto akaweka, akaingia ndani ya gari, akaendesha gari, akausaga ule mkono. Katenda kwa nini? Kwa hisia. Sasa mtoto analia, mkono umesagika, akampeleka hospitali. Hospitali walipopiga x-ray wakasema mifupa imesagika, huyu tukimfunga huu mkono wote unaweza kuoza, ili tumsaidie tukate kiganja. Mtoto akakatwa kiganja, akafungwa kidonda, akarudi nyumbani. Sasa amefika nyumbani, analazimika kula na mkono wa kushoto kwa sababu baba yake katenda kwa hisia. Alivyokuwa anakula sasa kwa mkono wa kushoto, yule mtoto akamuuliza baba, eti baba, huu mkono wangu ukipona utarudi kama zamani? Pale ndio akili ilirudi, akafikiria kwamba gari yangu nikienda kuipaka rangi inarudi kama ilivyokuwa, lakini mtoto kiganja hakitarudi. Kwa nini hakirudi? Kwa sababu ametenda kwa hisia. Sasa maandiko yanakataza kutenda kwa hisia, tunatakiwa kutenda kwa uhalisia. Uhalisia wa Tanzania wote tunatakiwa kumheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwenzi na kumtetea kwa gharama yoyote. Mtu ambaye alikuwa anachafua taswira ya rais akisema maneno ya kihaini na hata amewatuhumu viongozi kwa vitu ambavyo wanatakiwa aende polisi akathibitishe kile alichokisema kama ni kweli, hakupatikana. Sasa leo mimi siamini kama Polepole katekwa, siamini, kwa sababu hata sijui kama alirudi Tanzania, kwa sababu anaona tukio ile trend walikuwa wakifanya sasa imekuwa anatarajia kufeli, pengine amezusha hili la kutekwa ili watu watende kwa hisia, kwa sababu kutekwa ni kitu kibaya, hakuna mtu anaunga mkono. Sasa kabla haijabainika kama ni kweli katekwa, watu wanatenda kwa hisia na hata uhalisia wanauacha. Hili ni jambo baya. Sisi viongozi wa dini lazima tukemee jambo hili. Tunakemea jambo hili, na Watanzania wema ni wale wanaoheshimu viongozi wao, ni wale ambao wanawatetea viongozi wao. Sisi tuna kila sababu ya kumtaja vizuri Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa sababu ndiye rais wetu mpaka sasa. Ziko siku chache zile kabla ya uchaguzi, kuna wakati madaraka yake yatahamishwa, yataenda kwa mwingine, ndio atakuwa mgombea wa kawaida. Lakini kwa sasa ni mgombea, lakini ni rais wa Jamhuri ya Muungano na ana haki zote za kutetewa. Na ndio maana unaona yule aliyepata ujasiri wa kuvaa magwanda ya jeshi akasema maneno yasiyofaa, msemaji wa jeshi alimpinga, lakini watafiti walipotafiti wamebaini kwamba ile ilirekodiwa kanisani, na wala yule hakuwa mwanajeshi. Wale ikiwa walikuwa ni kikundi kimoja, manake huyu ametangulia, amefanya makosa, lazima wengine watafute kitu kingine cha kuwahamisha watu kule waende kwenye huruma ambayo haihitajiki. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atulinde sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu alinde amani ya Tanzania. Watu wanaotaka kuchafua amani ya Tanzania, Mwenyezi Mungu awashinde na awadhalilishe. Na Tanzania haiwezi kumwagika damu, kwa sababu mashehe waliomba dua na tunaendelea kuomba dua Tanzania iwe nchi ya amani. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa. Watukufu wa Islam, katika hutuba hii ya pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena na naihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda kwa uhalisia, wala tusitende kwa hisia. Watukufu wa Islam, nchi yetu iko katika mchakato wa kutafuta wakala wa Mwenyezi Mungu katika miaka mitano mingine ijayo. Sisi mashehe tunawasihi watu wote ambao ni wema kwa Tanzania, ikifika tarehe 29 ya mwezi wa 10 wajitokeze kwenda kupiga kura na wamchague rais wanayemtaka na wachague wabunge wanaowataka na wachague madiwani wanaowataka. Hatuwezi sisi viongozi wa dini tukawachagulia waumini wetu nani wa kumchagua, kwa sababu hapa msikitini waumini wangu wapo katika vyama, wako kwenye chama tawala na wako wengine kwenye vyama vya upinzani, na wote wana haki kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wajitokeze waende wakatimize haki yao ya kikatiba ya kupiga kura na kumchagua wanayemtaka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina Amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan Wa amiri almu'minina Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka an tahfazna wa tahfaz a'radana. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaim maghfiratik wal ghanimati min kulli birr was salamati min kulli ithm. Allahumma inna nas'aluka al-amnu fi dawlatina. Allahumma inna nas'aluka al-amnu fi dawlatina. Allahumma ihfaz dawlatana ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz hukumatana ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz rais Jumhuriyati Tanzania ya rabbal alamin. Allahumma a'idhuhu min sharri kulli hasidin idha hasad wa min sharri kulli sahirin idha sahara wa min sharri kulli mutamarridin idha tamarrad wa min sharri kulli mutatarrifin idha tatarrafa. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba, tunakuomba, tunanyenyekea kwako, tunakuomba ulinde amani ya Tanzania, tunakuomba uwahifadhi viongozi wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ulinde heshima ya viongozi wetu. Mwenyezi Mungu, wale walionyanyua mikono na wanakuomba wanaitikia, Mwenyezi Mungu walipe malipo mema. Mwenyezi Mungu, wale ambao hawataki kuitikia kwa sababu wao ni wapambe wa wale mafisadi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu wewe unajua. Mwenyezi Mungu tunakuomba uturidhie. Mwenyezi Mungu tunakuomba ulinde amani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwalinde viongozi wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba umlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe afya njema. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe uwezo wa kusimamia. Mwenyezi Mungu tunakuomba umwezeshe kutenda haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba umlinde na maadui zake wote. Mwenyezi Mungu tunakuomba umlinde na kila ambaye anakusudiwa baya kwake. Mwenyezi Mungu, kila anayemkusudia kwa ubaya mrudishie ubaya wake mwenyewe. Mwenyezi Mungu, kila anayemchimbia shimo atumbukie mwenyewe kwenye shimo hilo. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunanyenyekea kwako. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma surf anna su'a bima shita wa kaifa shita innaka ala ma tasha'un qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.